Sasa hivi una hela ngapi hapo mkononi?
Sasa hivi acha nione.
Kama unaweza toa tu
Sitembeangi na bila ukosa, lazima nikuwe nazo because anytime naweza shoot. Hii ni 1 2 3 4.
Inua inua kidogo.
Oh, nitaibiwa. Niko live, tuko live.
Tuko uibiwe live.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16.
Hizo sasa ndio umebeba mkononi.
Hizi nikutana na mtu hapo nje nampea.
Unampea.
Na pia napeana mafans.
Si.
Nikutana na mtu yote mwenye ananisalimia, Dan Wema, bora tu utaje Dan Wema na kupea dhao.
Dan Wema. Naam, marahaba kabisa. Karibu kwenye Dau la Maisha. Kwenye vipindi ama msururu wa vipindi katika chaneli ya YouTube, katika mitandao yote ya Taifa Leo, na tunarekodi makala haya katika studio za Nation FM hapa jijini Nairobi. Tuko kwenye podcast number 6. Karibu sana Dan Wema. Dan Wema, wewe ni mtu mwenye wema.
Yes bro. Kabisa.
Yaani inahusiana kwamba na Wema jina lako, najua unaitwa Nyongesa, nimefanya utafiti kidogo. Kama unaongezea watu mambo utamu pale kwenye maisha yao.
Yeah. Yeah.
By the way, Dan Wema ametrend sana, ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya kufanya wema.
Nitajaribu nikujengee nyumba.
Asante Papa.
Nitakujengea nyumba kubwa na nikuletee viti na mattress. Sawa sawa.
Asante Papa, ubarikiwe. Kwa mbio natembea ubarikiwe. Niko mzima ni kuona mawati, nibarikiwe sana.
Nisaidia mimi pesa leo nakula ukali.
Leo ukula ugali.
Ai, nakulanga tu viazi.
Unakula viazi tu. Hiyo ndio unalalia.
Asubuhi viazi, jioni viazi na mkavu tu.
3,400. 3,600. Nataka nikutumie ifike 5,000, ingine niko na nakuwekea kwa M-Pesa. Kutenda wema.
Au sio?
Yeah.
Na wakati anatenda wema kama anavyoniambia, wakati mwingine anapitia changamoto kubwa sana.
Yes.
Hebu tuanze pale pa ile changamoto kubwa sana ambayo umewahi kupitia wakati unakwenda kufanya wema.
Pa changamoto. Kuna wakati nakumbuka nikiwa,
Unaweza rudi nyuma kidogo ndio tupate hapo.
kuna wakati nimekuwa nikiwa Nyamira. Unajua hii kipindi yangu mimi nafanya ni social test, ambapo nakuja najifanya nina shida, naomba unisaidie.
Naam.
So wakati fulani nilipokuwa nimeenda kutembea maeneo ya Nyamira, kuna jamaa kama 8 hivyo walikuwa wanafanya mjengo pale, wanajenga kitu fulani, nyumba. So mimi nikaenda pale nikamwambia kwamba ndugu zanguni, mimi naitwa Dan na ni vizuri mtu kujieleza.
Unajulikana sana kwa hilo.
Yeah.
Mimi naitwa Dan. Ni vizuri sana kujieleza.
Na ni vizuri mtu kujieleza. Yeah.
Wakati mwingi huonekani kwenye video.
So wakati nilipojieleza nikamwambia nina njaa kutoka jana sijala kitu. Wanisaidia na shilingi hata kama ni 20 niende nile pale Githeri. Jamaa yana kutaka kusikia hivyo. Najua ni watu wanafanya mjengo alafu ilikuwa saa 8, jua ndio imewaga. Unaelewa?
Wewe unachezea watu wa mjengo wewe.
Wakaona mimi nawachezea, wakakuja wakaniambia, wakakuja hapa na hizo silaha, I mean vifaa vya kazi.
Vifaa vya kazi. Aha.
Wakaniambia kwamba sasa kati yetu na wewe ni nani mwenye afaa aombe mtu usaidizi.
Yaani wewe na suti zako unakwenda kuwaomba watu kwenye mjengo.
Sikuwa hata na suti, siendangi na ukienda na suti na nitakusaidia. Nilikuwa tu nimevaa t-shirts nini, lakini nasema maybe kitu iliniuza ni kwa sababu simu yenye nilikuwa nayo. Yeah, walipoona maybe hiyo simu and they were like, sisi na wewe ni yupi afaa ombe mwingine usaidizi? Kunishika hivyo nikajitetea nikamwambia hapana, ni mchezo tu nafanya, ni social test. Social test ndio nini? So bahati nzuri yenyewe wanasema Mungu haachi mja wake. Sio, mimi sio Mswahili.
Lakini unazungumza vizuri.
Sasa jamaa mmoja akapita pale akaja akamwambia kwamba hapana, huyu jamaa namfahamu. Huwa anafanya vipindi kwenye mtandao. Sasa akaonyesha na simu pale akasema hata video zake ndio hizi mimi follow pale kwenye TikTok, kwenye Facebook, ndio akaonyeshana hapo. Sawa, so kuona hivyo ndio akashtuka akasema, ala, kumbe si ati ilikuwa ni mtu akona mambo mbaya. Na nikatoa 2,000 nikawapea.
Uliwapa wale waliokuvuruga?
Niliwapea, niliamua kuwapea tu, nikamwambia ndeni mkule lunch, si ati nilikuwa na shida. Nilikuwa tu nawapima.
Oho, ni prank eh?
Kwa tu ni prank.
What happened wakati wanakuvuruga? Ni nini kilikufanyikia? Walifanya nini hasa wakati wanakuvuruga wale?
Hawakunipiga ama kuniibia, hapana. Ilikuwa tu ile harakati sasa ndio maybe wangefika katika hicho kitendo cha kunipiga, lakini jamaa moja akapita mbali nitetea. Yeah.
Dan Wema, pengine sijui kama yuko producer wangu Theo, kama tunapata sauti yako vizuri, natumai mambo sawa. Unaweza songa mbele kidogo hapo, hapo sawa, hapo ni sawa kabisa.
Okay.
Na huyu Dan Wema, Dan Wema ni nani hasa? Anaitwaje majina yake halisi? Ametokea wapi?
Naam. Majina yangu halisi ni Daniel Wanyonyi Nyikuri. Wanyonyi ni jina ya Kiluhya. So kwetu ni Kakamega County, natoka Lugari constituency, Mateta sub county, kijiji fulani kinajulikana kama Chenjeni. So huko ndiko mimi nimezaliwa, huko ndiko nimetoka. Dani ni mhubiri, mimi ni mtume. Kwa Kiingereza tunamuita apostle. Na apostle ni mtu wa kuhubiri, apostle ni mtu wa kufunza neno la Mungu. Apostle ni mtu wa kusambaza upendo, kile ambacho anachofanya saa hii. Kwa kile anachofanya ni kazi ya mtume. Kwa hivyo nimetumwa kuhubiri injili kwa njia namna hiyo. Kwa sababu unajua neno la Mungu linasema kwamba injili ya ukweli ni injili ya kusaidia wale ambao hawajiwezi. Kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo. So Dan anafanya kazi ya kuhubiri na kusaidia watu kwa street, kwa mayatima. Dani ni kijana ambaye pia haja yake kubwa sana ni kubadilisha jamii, kufunza jamii kuwa na upendo, kuwa na ukarimu na kuwa na umoja na kuwa na roho ya huruma. Kwa sababu kuna watu ambao wanazo pesa mingi kwenye benki zao, unajua, lakini unapata kwamba hawana upendo, hawana ukarimu na hawana utu. Yeah, kwa sababu unajua tofauti yako wewe na mnyama ambaye tunaweza isema hyena ni kwamba hyena hana utu, wewe uko na utu.
Hayawani.
Yeah, exactly. Lakini wakati wewe unapokosa utu, wewe ni kama mnyama wa msituni.
Wow.
Mwenye anaweza uma mtu na auwe mtu bila kujali. The reason why mtu anaweza ua mtu mwingine ni kwa sababu hiyo that sense of humanity haipo tena. The reason why simba anaweza akakula wewe kwa sababu yeye hana utu. Umeshika? Yeah, ndio maana yeye anaona ni jambo la kawaida.
Ukimwona binadamu ana tabia za kudhulumu, anakosa utu.
Anakosa utu. That's why Mtu ni utu.
Mtu ni utu.
Kwa hivyo ile binadamu ambaye hana utu, ni huyo ni binadamu ambaye anaweza akakupea sumu na ukufe. Yeye anaweza ua mtu kama vile anaua kuku, aone ni jambo la kawaida.
Na nimeona wewe kule mitaani unawaokoa watu.
Yes.
Unamkuta kuna mama na mtoto wake ama mama na msichana kule Meru. Mmoja amelala kitandani. Na yuko mgonjwa.
Yes.
Alafu wana chakula kidogo tu pale, wana chai. Umeingia pale unawaambia ni saidieni. Nina njaa, sijakula sijui siku ngapi.
Kabisa.
Lakini yule mama anajitokeza anasema chakula tutakupa.
Yes.
Hata wanaanza kukumiminia chai.
Yes.
Unaanza kuwa na huruma.
Yes.
Kidogo unaanza kuhesabia hela.
Na wapea hela.
Wakipata hela wanaanza kulia.
Yes.
Hawaamini macho yao.
Yani inakuwa ni muujiza.
Anasema sijawahi kufanyiwa kitu kama hiki kwenye maisha yangu.
Aha.
Hili jumba ama hiki chumba ambacho ninaishi, ama ambamo ninaishi, hamna mtu amewahi kuingia.
Yes. Yes. Yes.
Watu wametuambaa kama magonjwa ambayo ni hatari. Watu wametuambaa kabisa.
Yes.
Lakini wewe umekuja.
Yes.
Unatoa wapi hizi hela ambazo unasambaza?
Nilijua utauliza hilo swali. So hizo hela, jambo la kwanza nilipokuambia hapo awali ya kwamba mimi ni mhubiri. Na mhubiri unapohubiri unapewa sadaka, si ni kweli? Yaani kulingana na dini yetu ama sisi wa Kristo. Nakuja na hubiri pale kwenye mtandao, pale kwenye Facebook na kwenye TikTok, nakuja nafunza watu jinsi ya kuishi duniani na kisha baadaye naambia watu watoe sadaka. Na kwa hivyo hiyo sadaka mimi sili. Ukiona mwili yangu unaona vile mimi nilivyo mwembamba. Hii ni mwili ya kula sadaka kweli? Hiyo sadaka ndio naenda nasaidia nayo watu.
Kuna wale watu wamenenepea ndani. Unakula alafu unanenepea ndani. Anyway.
Anyway, so wakati watu wana support hii ministry kupitia kwenye offerings zao, mimi hutumia hizo offerings naenda najengea watu nyumba. Natumia hizo offerings kwenda kusaidia watu kama hao, vile unaongelea yule mtu nani wapi Meru. Hiyo ni video ya juzi sana. Alafu number 2, wakati na post hizi video kwenye Facebook, YouTube na TikTok platform zangu, unapata mtu anakuja anawatch hizo video, anakuwa so much touched.
Ananipigia simu ananiambia mimi niko UK ama mimi niko America ama mimi niko hapa Kenya, niko Murang'a, niko Nairobi na nimependa kazi yako. Nataka nikusupport. Nataka nikutumie 5,000. Unaelewa?
Yaani ina maana huli sadaka peke yako?
Sili sadaka peke yangu. Na sana inaenda kwa watu huku nje. So wakati mtu anasema I want to support you, au nitawaita ni well wishers. Sasa hivyo ndio navyopata pesa ya kuendeleza kufanya ninachofanya sasa hivi.
Hebu nichoree picha, Apostle Dan.
Ndio.
Nichoree picha ya wewe una kanisa? Ama wewe ni mhubiri katika kanisa gani? Liko wapi?
Liko.
Waumini ni wangapi? Yaani kitu kama hicho, nichoree picha kama hiyo.
Okay. Mimi sina kanisa ati niseme every Sunday niko na kanisa yenye naenda nahubiria watu. Ni vyema kusema ukweli. Mimi niko chini ya mtumishi wa Mungu ambaye ni askofu, anaitwa Sami Maingi wa kanisa la CCI, iko hapa Nairobi, mahali inaitwa Ruai. Sawa sawa. So mimi niko huko, ni kanisa iko na watu wengi sana. But hilo silo kanisa langu, ni kanisa ambalo mimi naenda huko kushiriki kama mtu mwingine. So kanisa langu naweza sema sana liko online. Pale kwenye Facebook na TikTok watu wananiwatch wengi sana napokuja hapo kuhubiri. Yes.
Na kitu ambacho pengine watu pengine wangependa kujua ni kwamba ukijiita mtume, mtume ni mtu mwenye sifa gani? Mtume anajuaje anakuwa mtume ama unakuwa apostle? Ni nini kilikukweza hadi katika kiwango cha kutoka kuwa tu muumini lakini kuwa kiongozi na kuwa apostle?
Well, mtume ni mtu ambaye unajua unaweza ukatrain mtu kuwa pastor. Kuna tofauti ya pastor na kuwa apostle. Unaelewa? Unaweza ukatrain mtu kukuwa pastor ama kuwa bishop ama kuwa deacon, lakini mtume huyo ni mtu ambaye anaitwa na Mungu mwenyewe. Na tabia za mtume jinsi nilivyokueleza, mtume ni mtu ambaye inafaa awe na uwezo wa kufunza neno la Mungu bila kuwalaghai watu ama kuwatapeli watu, without manipulating them.
Naam.
Sawa sawa. Na najua watu wananisikiliza. Wakati unapokuja live pale asubuhi ama jioni nikiwa live nafunza watu, unajua Shaban, mtu ambaye anahubiri injili na ni injili ya manipulation, utaelewa, utajua kwamba huyu mtu anahubiri lakini nia yake ni pesa.
Naam.
Mimi watu wananisikiliza na watu wananifuatilia. Injili ambayo mimi wanahubiri na kujanga nasema hii ni mbaya, hii ni nzuri. Unaelewa? Like yani I just go straight to the point. So mtume ni mtu ambaye anakuwa straightforward. Mtume ni mtu ambaye ako na uwezo wa kufunza na ako na uwezo wa kuhubiri na pia ni mtu ambaye ako na upendo.
Kwa hivyo mwenyewe kama unaona una sifa nzuri za kufaa jamii Unaweza jituma uwe mtume.
Kabisa. Pia unajua ni calling. Si ati ni kitu tu unaweza tokea, ni calling, ni kama pia utangazaji. Ni calling. Unajua sasa leta tu mtu yote hapa nimpee mic nimwambie chapa news, vile unachapa na sauti nzuri.
Asante.
Kila siku lazima nihakikishe kwamba nimekusikia ukichapa news.
Asante. Kwa hivyo nimejiita pia hapa.
Ni mwito.
Mwito, eh?
Ni mwito, si ni gift, acha niseme hivyo pia.
Nafikiri hapo ninaelewa. Kama ni kipaji.
Ni kipaji fulani. Yaani hata mtu wewe uelewi ilifanyika aje.
Nimekuona sana ukiingia kwenye nyanja na asante sana kwa maelezo hayo, ukiingia na kuzungumza na watu. Je, hii shughuli ya kutoa hisani mitaani na kuwajaribu watu, kwa sababu unawajaribu watu, uone kama pengine wana sifa za kukusaidia.
Yes.
Wakati mwingine unaweza kuonekana kama muhuni, huaminiki. Moyoni unaona kama wewe uko sawa tu, lakini jamii haikuamini kabisa. Hiyo ni changamoto.
Yeah, hiyo ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu najua pia inafaa ufahamu ya kwamba sio kila mtu atapongeza kile unachokifanya. Unaelewa? Hakuna, si kila mtu ambaye atapongeza na sio kila mtu pia ataamini kile unachokifanya, especially sisi ambao ni watumishi wa Mungu. Kwa sababu unajua pia kuna ile watu wako na hiyo mentality ya kwamba many men of God are con men. So but I'm just trying my level best hiyo kitu ni delete kwa akili za watu, ya kwamba sisi kama wahubiri ama watumishi wa Mungu inafaa tuwe kielelezo na tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawajali watu wale ambao hawajiwezi. Kwa sababu pia unajua kuna watumishi wa Mungu ambao wana hela. Kuna watumishi wako na washirika wengi. Sunday moja hivi anapata zaidi ya milioni 5.
Lakini sijawahi sikia akisema kwamba leo kwa hii church tunaenda kujengea huu mama mjane nini nini. So unapata hiyo kitu imefanya watu wengi pia they don't trust many men of God. Yeah.
Na kuna siku nimekuona kwenye mitandao, najua nimekufuatilia, sio? Wakati fulani unamsaidia kaka kama unampa nauli, unamkuta amelala mtaani, alafu unataka kumpa nauli, haamini. Nauli yake ni shilingi 20, lakini sijui unampa hela ngapi na anakataa mpaka anakimbia.
Yes. Yes.
Unadhani ni kwa nini mambo kama haya yanafanyika? Na nisimulie, nielezee kwa nini inafanyika hivyo.
Nitaeleza. Sababu moja naweza sema ni kwamba hao watu unajua mtu unapopia enda kwa mtu unampea elfu kama 10 na anaona mtu ametoka tu from nowhere, anaona hiyo pesa ni ya kishetani. Anaona hiyo pesa ni ya Illuminati. Ndio maana kwa mfano watu wengi kule ushago kwetu mahali mimi nimezaliwa wanasema Dan anafanyia mambo kwa sababu ako wash wash, ako Illuminati, ama ni mtu anadili na drugs, anatoa wapi hela? Unaelewa? So mara mingi unajua nimeenda mahali na peana mtu pesa anakataa. Hiyo imefanyika si mara moja ama mbili. Na sababu naweza sema mbona huyu mtu hufanya hivyo, huwa anaona ni pesa hiyo pesa ni Illuminati. Kwa sababu kuna place nilienda, ilikuwa Kakamega kama sijakosea. Alafu wakati napeana mtu pesa, no, ilikuwa Mombasa. Yeah, ilikuwa Mombasa. So wakati napeana mama pesa, jirani akasema usichukue hiyo pesa, ni ya majini.
Ala?
Yeah, ni ya majini.
Kwanza kule pwani na kuna imani kama hiyo.
Lakini mama naye akasema hata kama ni ya majini iko tu sawa, acha mimi ndiye nikufe. Akachukua.
Kwa sababu anakaa njaa yani, hayuko vizuri.
Yeah, so hiyo ndio sababu naweza sema naona ni ya mashetani, ni ya Illuminati, wewe ni devil worshipper, ama ni pesa ya majini, ama ni ya uchawi.
Ukichukua hizo hela nini kitafanyika kama ni pesa si safi? Muhubiri sasa tuambie. Kama ni hiyo pesa unayosema ni ya wash wash, ama pesa za Illuminati na kishetani shetani, ina maana kwamba ukitumia hizo hela nini kitakufanyikia?
Anaona ni kama anaweza maybe ni mtego, ni njia moja maybe ya kumrecruit. Sijui kurecruit kwa Kiswahili ndio nini jamani?
Kumsajili.
Kwa hiyo kumsajili. Yeah, anaona kwamba labda ukimpea pesa ni njia moja ya kumsajili kuingia katika hicho kikundi cha waabudu mashetani, ama anaona labda ukimpea pesa atakufa kifo cha mapema, premature death, ama anaona akichukua pesa maisha yake itakuwa sawa. So you know, anakuwa ni uoga.
Na kuna watu wengi wanatuomba kwenye mitaa. Nakwambia labda nikitembea naombwa sana hela kwenye mitaa.
Yes.
Lakini si eti kwamba kama ati mtu ananiregeshea hizo hela, ananiambia nao hizi shilingi 50 umenipa, nilikuwa nakujaribu. Mbona sijakutana na wewe? Nakutana na watu mitaani kila siku. Napita kama napita ati sijala siku mbili. Hata kama uniamini, twende kwenye hoteli ya karibu uninunulie. Nasema wacha tu nikupe, ama nakwenda kwenye hiyo hoteli.
Umenikumbusha siku moja nilitumiwa video fulani ambapo comedian fulani ameact, anaenda anaomba mtu pesa, huyu mtu anampea shilingi 200. Alafu jamaa anaenda, alafu mtu akaambia mcheshi kwamba nilidhania ni Apostle Dan Wema.
Oh. So it happens.
It happens.
Yeah. Watu wanasema acha nitoe kwa sababu pengine Dan Wema atanihesabia maelfu.
Wengi wameniambia, by the way, wengi wameniambia kwamba kuna watu wanaomba pesa, anamsaidia akijua ni mimi. Ya sasa pia sura yangu haijajulikana sana. Ni sauti ndio watu wanajua sana. But unajua sasa sura haijajulikana maana sija expose sana. Although mtu akitaka kuona sura ya Dan Wema ataipata tu, kwa sababu kuna picha nimepost picha zangu, na vile nakujanga live nikihubiri nakuja hivyo live. But sasa unajua sauti ndio imeenda sana. So unajua mtu hawezi akajua huyu ni Dan Wema ama sio yeye.
Hebu sema hiyo kauli ile, your signature introduction.
Aha. Habari yako, unajua wanakuja pia ni accent ya Kiluya Luya kidogo. Unajua accent ya Kiluya inakanga ya huruma. Nisaidieko.
Akisaidieko. Akijaribu aone ni nini wanyonyi atanyonya.
So anakuja anasema, habari yako ndugu yangu. Mimi naitwa Dan na ni vizuri mtu kujieleza. Nimetembea kwa miguu kutoka Machakos mpaka hapa Nairobi. Na naenda Kakamega. Na sijakula kitu. Angalau unaweza nisaidia tu na shilingi 20, niende tu nikuleka hapa hata kama ni githeri ya shilingi 20. Tafadhali tu ndugu yangu nisaidie. Yeah, that's my slogan.
Wallahi.
Nakwambia.
It's very popular, eh?
Very popular.
Mara nyingi watu wanasikia sauti yako kwenye background.
Nilipost siku moja kwenye ukurasa wangu wa Facebook. Nikaenda nikasema mimi naitwa Dan na ni vizuri mtu and people, watu wakawa wanajibu kujieleza, and hiyo post ilienda viral sana and I was like wow, kumbe hii slogan iko popular sana.
Kujieleza. Kwa hivyo ni kitu tunaweza toa hata nyimbo nayo. Sio?
Najua hata wasanii wananisikiliza, wanajua washa record, watarecord.
Ndio wafanye nayo yenye kama ngoma.
Nimewaruhusu kabisa.
Au sio? Kwa sababu na trend wanaweza ride nayo.
Yeah, nakwambia.
Nimekuona juzi pia ukimjaribu mpaka polisi bwana.
Yeah. Nilienda kujaribu polisi huko Machakos. Shabana umenifuatilia. Hiyo pia umewatch?
Nimekufuatilia ndugu yangu.
Ala.
Nakwambia nimewahi kuona pia ukimuokoa sijui mama mboga ama nini mwaka jana. Sasa najiuliza kwa sababu unajua polisi, ulikutana na polisi ambaye ni mtulivu, mpole, Kelvin sio?
Ilikuwa Machakos. Anaitwa Kelvin. Kutoka Ukambani.
Ukambani anaongea vizuri, anasema utanikuta hapa, nitakusaidia hata kesho.
Nakwambia. Yes. Yes.
Sio?
Yes.
Unadhani hii kazi ambayo unaifanya ya kutoa hisani na social experiment inahitaji mtu mwenye ujasiri?
Inahitaji mtu mwenye ujasiri sana. Hii ukiwa mwoga hawezi. Mimi ni hardcore. Mimi ni hardcore. Watu wameniambia usijaribu kwenda Garissa huko nini nini, sio kuna Al-Shabaab. Mimi nitaenda huko. Unajua huyo polisi alikuwa na bunduki. Unaelewa? Na unajua wakati naenda kwa mtu kama polisi, huwa siendi na ile simu, like natumia simu juu anaweza notice. So chenye huwa nafanya huwa natumia miwani. Sometime niko na kifungu pia. So naeka hapa ina kucapture, lakini hawezi uka notice kama na kurekodi. But most of the time huwa natumia simu kwa sababu kuedit inakuwa ni rahisi. Hizo zingine ziko na process kubwa sana. But kama ni place sensitive ama kwa mtu kama huyo polisi. So nilienda tu pale Machakos nikamwambia nahitaji unisaidie, na naye alikuwa mzuri. Kwa sababu wakati nimeomba shilingi si ni 50, akaniambia kuomba police officer shilingi 50 hiyo ni makosa. Hiyo ni aibu. Akatoa 100 akanipea. Alafu mimi nikambless, and that video ilienda viral sana. So inahitaji ujasiri vile unasema.
Hata yeye mwenyewe hakuamini.
Hakuamini.
Wow.
Yeah.
Kuna mazingira hatari isipokuwa katika maeneo ya mjengo. Pia umewahi kujikuta katika hali mbaya sehemu nyingine?
Yeah. Hao sio pikipiki, hao watu wa pikipiki pia ni sometime huwa wanakuwa rough. Niko na video mingi zenye sija post bro, ambazo nimefanywa mambo. Zenye siwezi pia expose. Unajua pia kazi inahitaji a lot of wisdom, hekima kubwa sana. Yeah, ni kama wewe mtangazaji, kuna news ya kutangaza, kuna ingine, unaelewa? So siwezi post, but watu wa pikipiki pia wengi, some of them washaikuwa rough kwangu. Yeah.
Labda utupe details, labda umeumizwa au umepigwa ama umevamiwa nyumbani.
No, sijaipigwa, hiyo ndio nadanganya, sijaipigwa. Na pia kuna watu unapost mtu anakupigia simu anasema hebu delete your video ama ikuwe police case.
Na unakwenda una delete.
Sometime bro. Sitaki maneno nakwambia.
Alafu kuna maelewano kwa sababu umekwenda kumrekodi mtu bila idhini yake. Kama ameridhia ama nini, nafikiri pia hiyo ni changamoto.
Hiyo ni changamoto, ndio maana sasa nakwambia pia huwa si post kila video. Yeah, huwa si post kila video. Na wakati naona nimekuomba na umeninyima na ni mambo ile jirani yako amenipa, hii video baada ya kushoot nitakuja nikwambie ya kwamba hiyo video nitapost na iko hivi na hivi na hivi, naelewana. So most of the time hizo videos zenye unaonanga nimepost na mtu alininyima na kwanga nimemwambia mimi nafanyia kipindi na huwa na post kwa social media. But nikiona una resist then I will not post it. Yeah.
Na sasa mtakuwa na maelewano gani? Pengine akija baadaye aseme umekiuka. Mna maelewano gani kwamba umepost na kwamba hapa kuna mkataba ama kitu kama hicho kama cha kudhibitisha?
Hakuna kitu yote chenye naweza onyeshana kwamba tulielewana naye. Ni vile tu watu tuna agree. So pia nitakusikiza, that's why inahitaji a lot of wisdom. Nikikuuliza nikwambie naenda kupost na nione umekuwa mkali, sitaenda kupost, nitaachana nayo tu. Yeah, nitaachana nayo.
Nasikia wakati tunazungumza kuhusu hiyo kama moyo wako unashuka kidogo. So inamaanisha ni changamoto sana kwa sababu wakati mwingine kwa sababu wewe ni content creator.
Ni changamoto, bro. Ni changamoto, ni changamoto. Unajua sasa pia kila kazi ni kujituma. Ni kujituma na ujasiri ni muhimu. Ujasiri bro, kwa hii maisha Unaweza ukapata kitu chochote kile unataka as long as wewe ni mtu mjasiri, usiwe mwoga. Yeah, usikuwe na kitu inaitwanga fear. Tunaitanga false evidence appearing real.
Okay.
Unakuwa mtu real, yani unakuwa mtu courageous bro.
Wow.
Una face hiyo kitu, wewe unaenda tu. Sometime mimi husema mbaya ni mbaya. Naenda.
Sasa wewe isipokuwa kama endelea.
Unajua sasa usipokuwa na ujasiri kile unachokitafuta utapata. Ni ujasiri na kuwa na kitu inaitwa consistency. Si kwa Kiswahili nini consistency? Huwa natafuta hiyo neno ya Kiswahili consistency ni nini? Yaani
Kufanya kitu kwa mfululizo.
Kwa mfululizo, exactly, bila kuchoka.
Na usichoke.
Usichoke.
Endelea kabisa.
Kabisa. You'll win. Yeah.
Kwa sababu ukitaka maendeleo, usikuwe mtu wa maisha ya maondoleo. Yaani ikuwe tu ni maendeleo.
Ni maendeleo, sio maondoleo.
Ukikwama ni maondoleo.
Ukikwama hiyo ni maondoleo.
Kabisa.
Umenifunza.
Au sio ndugu yangu? Au sio askofu?
Nakwambia.
Askofu, usingekuwa askofu ama mtume, usingekuwa muhisani, ungekuwa nani?
Yes. Mtangazaji.
Ehe, tuambie.
Ningekuwa mtangazaji.
Tujibie hiyo kwa kuangalia pengine kisomo chako kilipofika, ulifika wapi?
Nilisomea mambo ya kuhubiri na utangazaji pia nilijaribu kwenda shule, lakini mambo haikuwork out because you know me, I'm an orphan na ukosefu wa hela nini nini, so nikaona labda pia ilifanyika na sababu niwe tu ni mhubiri, lakini utangazaji mimi ukinipa mic na unipe news bro, ai naweza futwa kazi.
Kweli eh?
Nakwambia.
Uzuri keki ni kubwa.
Keki ni kubwa.
Mega yako. Ningekuwa na habari nikupe usome some kidogo hapa,
Ungenipa.
Tungeongea pembeni.
Hata naweza chapa freestyle.
Lakini naweza piga freestyle eh?
Nakwambia.
Piga utupe raha kidogo.
Hujambo, natumai ubuheri wa afya. Karibu kwenye dira letu ukisoma nami Dan Wema, hii ikiwa ni Nation FM. Kumbuka Nation FM ni stesheni inayosikika Afrika Mashariki, ni stesheni kubwa hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu katika habari zetu, imefika saa 7 na kwanza tunaanza na muhtasari wa jarida. Laban Shaban kumhoji Mtume Dan na kunena naye kuhusu kazi yake ya kusaidia watu mtaani.
Umetisha bana. Ni kama ni kazi yako.
Hizi na zingine sufufu, usikose kukutana nami ama kujumuika nami itakapofika pale saa 1 nikupe habari kwa kamilifu.
Kamilifu.
Nakwambia.
Ukitaka kunyonya habari hizi na Dan Wanyonyi.
Ewe.
Lakini umefanya vizuri.
Nashukuru.
Ni kama ni kazi yako, lakini kaa kule kule ndio unakaa kama kuna hela.
Wacha nikae huko. Huko ndio kuna matunda.
Kama una matunda. Yaani unakutana na mtu unamhesabia maelfu kama 10 hivyo, na hajatarajia kabisa.
Yeah, huwa napeana 10, 5, 3, inategemea tu vile pia niko na video ngapi hiyo siku inafaa ni shoot.
Sasa hivi una hela ngapi hapo mkononi?
Sasa hivi
Kama unaweza toa tu
Sitembeangi na bila ukosa, lazima niko nazo because anytime naweza shoot. Hii ni 1 2 3 4.
Inua kidogo.
Oh, nitaibiwa. Niko live, tuko live.
Uibiwe live.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16.
Hizo sasa ndio umebeba mkononi.
Hizo nikutana na mtu hapo nje nampea.
Unampea.
Na pia napeana mafans. Nikutana na mtu yote mwenye ananisalimia, Dan Wema. Bora tu utaje Dan Wema na kupea dhao.
Dan Wema. Unajua tuko kwenye kamera.
Najua.
Sasa wakati unahesabu, ulivyohesabu hizo hela nikajiuliza, hizi hela unazitengenezea wapi?
Yep.
Unazioshea wapi?
Sasa si kuosha, mimi sifanyi wash wash. Ama unamaanisha nini? Si nimekwambia mahali mimi natoa hela zangu.
Unazisafishia wapi hizi hela nyingi? Yaani unatoa tu kama karatasi.
Yeah, mimi sifanyi wash wash bro. Ni offerings za watu. Watu wananisupport. Napewa kidogo na ninaitwaje YouTube. Na pia mnajua mi ni yule mtu ambaye nilikuwa naambia Mungu akinibariki nitakuwa nabariki watu. So I do some small business pia. Nafanya ukulima kwetu. So kile kidogo napata mi na bless. Ni kile napata kidogo I give out. Yeah.
Nafikiri kutoa ni moyo, usiseme ni utajiri.
Sio utajiri, exactly.
Lakini wewe ni mtajiri, yani wewe ni tajiri.
Kutoa ni moyo, sio utajiri. Mimi sio tajiri.
Ah, okay.
Kuna watu mabilionea. Mimi hata sio milionea. Mimi niko tu. Mimi unaona? Unajua mimi huambia watu ya kwamba you don't give because you have, you give because you understand how it feels by having nothing. Haupeani ama usaidii juu unazo. Unapeana juu uelewe kukosa kitu nini. Unaelewa kulala njaa ni nini. Yeah.
Na unalima alafu unawapa watu hela. Kwani familia, hebu tuambie kuhusu familia yako. Wewe ni mtu wa familia, wewe ni mume, una watoto?
Mimi ni kijana tu bado. Yeah, lakini niko na my sisters.
Usikae mbali, naona sauti yako haisikiki vizuri.
Yeah, sauti inaenda chini, okay. Niko na sisters na niko na ndugu mmoja. Mamangu aliaga wakati alipokuwa anajifungua our last born.
Pole sana.
Yeah, na baba akashtuka na akili. So my dad amekuwa ni mtu wa kusumbuliwa na amekuwa na issue na mental problem ama mental illness. So unajua walio wanazaana sana. So kwetu tuko watoto 7. Na pia wanajituma, wameajiriwa, wanafanya kazi. Dada zangu ni walimu. Yeah, so unapata kwamba sasa pesa wakati napata kwenye kazi yangu nayofanya, especially ya ukulima na maybe those small business, sina mahitaji yani ama majukumu ya kwamba nina familia, nina watoto na wasomeshe. Mi husomesha watoto wengine huku nje. Yeah.
Una umri wa miaka mingapi vile?
Mi nazaliwa 1996 December tarehe 22. Yeah.
Kwa hivyo unasema kama wewe ni mchanga sana kwa mambo ya kushika mke hapo, kufanya harusi na mambo kama hayo, ama ni nini? Una mipango gani?
Unajua, nina hiyo mpango. Unajua sasa Shabani, unajua mambo ya ndoa si kitu ya kukimbia. Lazima first of all you have to build your capacity.
So umesema kama si kitu cha kukimbia. Yaani wewe umekimbia lakini sawa.
Si kitu ya kukimbilia. Kukimbilia. Si kitu ya kukimbilia. Ati wacha nioe kwa sababu mwingine anaoa. Hapana. Kuna siku moja uncle wangu aliniuliza. Akaniuliza, wewe watu wenzako wanaoa, wewe utaoa lini? Mimi nikamuuliza, wewe wenzako wanakufa, wewe utakufa lini?
Ala. Ehe, kwa maana gani? Ni kama hatua za maisha hizi.
Unajua acha nikwambie. Especially kazi yenye mimi nafanya saa hii.
That means kuna pressure.
Okay, from watu wa familia ni kawaida, lazima unajua kijana pia miaka inapoenda wanaona like huyu kijana wetu ako normal kweli, ni nini anajua kukatia ama shida iko wapi?
So you know what will happen when you die.
So mimi chenye naweza sema ni kwamba ama yote ambaye anayenisikiliza, kijana yote anayenisikiliza, usioe kwa sababu mwenzako ameoa, kwa sababu your cousin. Unaelewa? Eti kwa sababu your cousin ameoa. You take your time, build yourself, jijenge. Mke anapokuja katika maisha yako, isiwe ni kama amekuwa ni burden. Uko vizuri, unajua jinsi ya kumlinda. Lakini hivi karibuni ni mwenzangu nilikuwa nafanya jokes naye, nikamwambia nataka kufanya harusi huu mwaka December. Na nikamwambia lakini sijui nafanya na nani. But when the right time ikifika, then nitakualika bro. Uje pilau, ule pilau.
So, Tunaona tumeshakuwa marafiki.
Yeah, kabisa.
Tumekuwa marafiki wa mitandao, sasa imekuwa ya moja kwa moja.
Ai, nimeshukuru sana. Thank you bro, by the I don't take it for granted kunileta tu hapa.
Wewe ni mtu mkubwa sana. Unajua jumuiya siku hizi imekuwa ndogo sana. Na jumuiya imefanywa ndogo kwa sababu, ama kama ulimwengu, kwa sababu ya utandawazi.
Yes.
Mambo ya mitandao, mambo kidijitali, tunazungumza tu lakini hatujawahi kuonana.
Yes. Yes.
Na wewe una jamii kubwa sana ambayo inakufuata. Kiasi cha kwamba hata YouTube wanakuona kwa sababu you have a whole community around you.
Yes, yes, yes.
Wanaamua wakulipe maelfu ya pesa. We, mitandao ya kijamii kama ukijumuisha YouTube nini, huwa zinakupa pesa ngapi kama kwa mwezi?
Sasa unajua YouTube so far ndio peke yake inanilipa. TikTok maybe mambo na gifts, I think, I don't know, unaelewa? Na Facebook nashukuru sana kwa sababu ni the other day nimesikia serikali ikisema kwamba kutoka mwezi wa 6 Facebook itaanza kulipa Wakenya, kwa sababu unajua nchi yetu ya Kenya haijakuwa eligible for inaitwa monetization ya Facebook. Lakini kutoka mwezi wa 6 I think tutakuwa tunaanza kupewa kitu. So YouTube unapata tu pesa kidogo, 50 70 hapo. Yeah.
Hiyo ni YouTube.
Yeah.
Alafu TikTok gifts.
Kuna wakati ni mwezi mmoja nimepata the highest nimeipewa na TikTok juu ya gifts, the highest yenye nimeipata ilikuwa 80,000.
Yeah. Sasa hiyo kidogo tu ndio yenye napata, ndio yenye mimi natumia kushare na watu, na watu wanadhania Dan ni milionea ama ako na pesa mingi. Hapana.
Lakini mtu anahesabu hivyo maelfu maelfu, kwani huyo mtu si milionea huyo?
Ah, hii pesa kidogo hii surely.
Anahesabu kwa siku moja huwa una gift watu wangapi?
Watu tano. At least watu tano. Yeah.
Usikae mbali na hiyo mic. Nataka nipate sauti yako vizuri.
Yeah, watu tano.
Pia nisiwe na kazi nyingi ya kutengeneza.
Okay.
Na unachaguaje sehemu ambayo unakwenda na kiwango cha pesa ambacho utatoa?
Mimi huwa naenda random tu. Yeah, I just do it randomly. Like kama naona kama nimekuwa na project Meru. Before nikuje studio leo nimetoka Masi kule Machakos. Nimetoka huko nikija hapa direct. So I just go randomly. Like siko specific nijue kwamba naenda kwa place fulani, place fulani. Alafu about pesa, nitakupea pesa ngapi, huyo mwingine nimpee ngapi. Inategemea na situation yenye uko. Yeah, maana naweza kuja nikupate nione situation yako and kama nilikuwa nimepanga nikupea 3,000 nitakupea 10. Yeah.
Ala.
Yeah,
Kwa hivyo inategemea na jinsi ambavyo unaguswa.
Exactly.
Sababu hela unazo naona wakati mwingine zinaisha kwenye mkono.
Yeah.
Unasema sasa wacha nikutumie kwenye M-Pesa ama njia ya simu.
Exact, kwa M-Pesa. Yeah. Njia ya simu.
Na kuna wakati uko radhi kutoa hela lakini unashindwa. Pengine unaonekana kama ni wewe ni mrongo.
Kutoa hela.
Umewahi kuwa kwenye hali kama hiyo? Umeenda kuomba alafu wakati unataka kutoa hela, alafu kumbe pengine hela zimepotea ama simu imezima ama kitu kama hicho.
Ishaifanyika mara moja.
Naam.
Ilikuwa nimeacha pesa kwa gari. Sasa wakati nimeenda pale naambia mtu nilikuwa tu na kuenjoy, mimi ndio nataka nikubariki, kumbe nimeacha pesa kwa gari.
Kidogo kidogo na
Na M-Pesa sikuwa na hela. So
Ikaendaje?
nilimwambia oh, nimesahau, acha niende kwa gari. Nikaenda nikachukua nikampea. Yeah, sikuwa nimepaka gari mbali. Yeah.
Na wewe hivi vitu ambavyo unavifanya maana yake ni nini kwako? Unavifanya alafu kesho ndio nini? Ndio nini ifanyike?
Wow, good question. Nazifanya ili kesho Shaban, mtu yote wakati wote mtu atapokuona pale kwenye street na uko kwa shida, hakuna mtu yote utaomba akose kusaidia. So the reason why I'm doing this thing ni kwa sababu nataka kuimpact jamii kuwa na upendo. Waelewa? Kuwa na upendo. Do you know, kuna siku nilikuwa kwa matatu Cabanas, Mombasa Road. Nilikuwa na shilingi 30 mbele na nyuma. Hiyo wakati nilikuwa nafanya kazi tu ya kuhustle hapa Nairobi. So nilikuwa naenda Devik kufanya kutafuta kwa mjengo. Niliingia kwa gari, kufika hapo hivyo Mlolongo nilishukishwa. Not Mlolongo, sio Kimao. Waelewa, sio barabara I think waifahamu.
Nakuelewa.
Nilisukumwa na conductor kwa sababu sina shilingi 20.
Nje.
Nikawa najiuliza kwa hii gari hakuna mtu mwenye ana utu mwenye angenihurumia ambie conductor, kwa sababu niliambia tafadhali nisaidie. Hii haikuwa social test, ilikuwa ni 2015 huko nyuma. Nisaidie, and hakuna mtu yote aliyenisaidia. Lakini sasa sasa tuseme watu wamewatch hizi video, watu wamelearn, wamesoma. Sasa mtu atakapokuwa na shida kama yenye mimi nilikuwa nayo wakati 2015 kwenye gari, kuna mwenye atasema, kuna hata ndio si wote. Hiyo gari imebeba tuseme watu 30, sio? Kuna mmoja mwenye atakuwa amewatch video yangu kwenye TikTok na atasema, "Hey, usimshukishe. Wacha mimi nimuongezee shilingi 20, aende mahali anaenda." Lakini wakati hatukuwa na mtu wa kufunza watu mambo kama hayo, ndio maana karibu gari ingenikanyaga. Yeah.
Ulitaabika, eh?
Nakwambia.
Unadhani wakitazama pia wanaona afadhali kumfanyia mtu hisani, kwa sababu kuna watu kwenye matatu, kuna watu huwasaidia wengine.
Nakwambia.
Kabla utingo wa kurusha nje, mwingine anasema mwache huyo, unamsumbua na shilingi 20.
Yes. Yes.
Kwani ni pesa ngapi hata na wewe?
Yes.
Mbebe hata na bure.
Yes.
Sio?
Yeah.
Inafanyika, nimeona kwenye matatu.
Inafanyika, inatendeka. So kesho ni hivi hizi video nazipost kwa sababu nataka kesho watu wawe na upendo, ukarimu, utu na umoja.
Na nimegundua kuna vitu vingi ambavyo watu wanafanya kwenye mitandao. Kwa sababu kuna wale wanakuja kujaribu kuangalia kama huyu amemdanganya huyu, kama kuna uaminifu kwenye ndoa, zinaitwaje hivi?
Yes. Inaitwa loyalty test.
Loyalty test. Kama kuna hiyo, alafu ni vitu ambavyo kama havijaanza humu nchini, pengine vimeanza kwenye mataifa mengine, alafu content creators wanajaribu kutengeneza nao pia.
Amerika huko. Yeah.
Na humu nchini pia hii social experiment pia imeshika kasi. Nimemwona kuna kaka anaitwa Kindness Unmasked.
Yeah, Kindness Unmasked, ni rafiki yangu sana.
Rafiki yako nimemfuatilia.
Sana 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 sana.
Na kuna wewe Felix Makanda pia.
Felix Makanda. Yeah.
Ni wanahesabika, ni wachache.
Yeah, wanahesabika.
Je, huwa mnakutana, unawaonaje? Mnafanya vitu tofauti au unalinganishaje kitu ambacho unafanya na wao?
Tuseme wacha nichukulie sana huyu mwenye anaitwa Kindness Unmasked kwa sababu yeye ndiye tumeconnect sana. Mara mingi amekuwa ni mtu anakuja kwangu pia kutafuta nani advice. Amekuwa akifanya Bungoma but naona sasa ako Nairobi. Tofauti yangu na hao ni kwamba mimi naileta sana kimungu. Yeah, utapata hizi social test. Kuna video kadhaa ambazo unaona naombea watu. Waelewa? Na kwa sababu mimi nimeenda hapo kama mtumishi, si tu content creator ambaye natafuta tu maybe video nipate viewership and whatever. So mimi naileta sana kimungu. Nakuja nakwambia usijali, hata neno la Mungu linasema, unaona ya kwamba nina quote Biblia. Na neno la Mungu linasema hivi na hivi, so usikate tamaa, na naweza nikakuombea. Umeokoka, naweza nikakuombea. Unapata sasa hii ndio tu tofauti ya kwamba mimi naileta sana kimungu. Yeah.
Kwa sababu lazima nikuambie hili, kama kuna kitu niliona kama liligusa mtu, moja ya video zako nimeona nyingi sana, makumi ya videos. Kwa sababu nakufuatilia kwenye mitandao. Kuna huyu pastor.
Wow.
Huyu pastor alisema kama ndio ameomba koti, ndio nini, sio?
Yes.
Huyo pastor kama ulimfuatilia mpaka ukamshika mkono sana.
Yes.
Huyo pastor hakuamini kwamba umebadilisha maisha yake.
Yes.
Huyo pastor alilia kweli. Huyo pastor alisema
Alafu Shabani, before labda uendelee, kabla sijasahau, vile uliuliza utofauti wangu. Unajua mimi nikifanyia mtu social test, like 80% of those people I don't just leave them like that. Huwa ninarudi.
Follow up.
Nafanya following up, ninawaraisia pesa tena. Sio tu nimempea 5,000 na namwacha hivyo. Hapana. Kama huyo pastor.
Kwa sababu
Unaona nilirudi huko tena and guys raised over 600,000 kwa siku moja hivi. Tulimraisia over 600,000. Bibi yake tukamfungulia biashara. Yaani ako sawa saa hii.
Ni kwa sababu ulimuomba pesa akakupa 50 ambayo alikuwa nayo.
Alikuwa nayo mbele na nyuma.
Na nafikiri alikugusa sana.
Ai, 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 kai sana.
Nasema mtumishi usilie.
We.
Mtumishi hakuamini.
Hakuamini.
Akasema the flock.
Yes.
Huko ati the next Sunday kitu alihubiri, yani ulimpa verse ya Sunday.
Nakwambia. Yeah.
Nilikutana
Na mtumishi wa Mungu Dan Wema.
mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Kanisa lake liko kama imechakaa chakaa hivi kwenye matope na nini, si nzuri. Ukamutengenezea kama 600,000.
Yeah, 600,000 kwa siku moja.
Akafanyaje, maisha yake yakoje?
Yeah, maisha yake sasa iko sawa kabisa kwa sababu bibi yake ako na biashara pale. Huyu pastor sasa anafanya ukulima na kanisa linaendelea kuisha bado, kwa sababu nataka nilitengeneze liwe yani livutie.
Baada hapo ilikuwa wapi?
Ilikuwa mahali inaitwa Mbande. Mbande iko kule Matete. You see, ukitoka Kitale ukienda Kakamega, Webuye ukienda Kakamega iko kwa barabara tu.
Alikuwa karibu nawe kwa sababu pia wewe ulimaliza huo mjengo?
Huo mjengo
ambao ulisema kuna mjengo wako hapa.
Oh yeah, hiyo mjengo nilimaliza. Kuna nyumba nilikuwa najenga hapo. Nilimaliza ili hiyo tulishamaliza nayo. Yeah.
So what next for you?
Naomba Mungu sana nisaidie na alete wadhamini ambao pia watakao nishika mkono. Nataka every county niweke ofisi ya Wema Foundation na niweke hapo store ya chakula. So mtu akinipigia simu, mimi natoka Nyeri, niko mimi ni mjane, sijui niko na watoto 5, sijakula kitu, namwambia enda mahali fulani upewe chakula. Nataka kuwa na food store kubwa kwa kila county. Na ita happen hata kama itachukua miaka 10 ama 5, siku moja ita happen.
Kawia ufike.
Yeah, na naomba Mungu pia atanipea mashamba kubwa. Hiyo mashamba itakuwa kwa ajili yangu. Nitakuwa napanda hapo vyakula. Hiyo vyakula nitakuwa natoa kwa hiyo mashamba. Naenda napeleka kwa hizo food store. Mahindi, maharagwe, hizo.
Yaani philanthropist.
That's me now.
Ndio maisha yako.
A philanthropist. Nakwambia.
Nakutakia heri sana ndugu yangu.
Nashukuru bro.
Endelea kushika watu.
Asante sana.
Lakini pia kuna wale wakupendi.
Wengi, hiyo ni kawaida. Unajua lazima unapofanya kitu moja nilikuja nikasoma ama nikafahamu na kujua ni kwamba kama upigwi vita, especially kama unafanya mambo ya Mungu, naongelea hiyo aspect of spirituality. Sawa, kama hakuna mtu anakupiga vita, unajua Mungu anatumia mwanadamu. Si usemi usema hivyo ya kwamba Mungu hakuji na mabawa, anakuja kama mwanadamu. Na shetani pia hakuji na pembe, anakuja kama mwanadamu.
Mwanadamu.
So kama shetani hakupigi vita, ina maana kwamba basi wewe uko laini yake. Lakini as long as unafanya kitu kizuri cha kumpendeza Mungu, shetani atakupiga vita, na shetani hatakuja na pembe, bali atatumia tu mwanadamu ambaye atakupiga vita. Na mti ambao una matunda, Waswahili nyi husema lazima Nakwambia.
Unapurwa mawe. Au sio?
Kabisa.
Hizi hela kama unapokea, wale wanaokuchangia wana lazima ya kujua ni hela ngapi umempa ngapi yeye na vitu kama hivyo. Kama ni wewe unapokea, kuna vitu kama hivyo vya uwazi ama wewe unapenda unafanya upendavyo?
Ni muhimu. Hapana, ni mzuri sana for accountability. So huwa nakuja live pia naelezea watu. Yeah, alafu pia sometime niko na team ambayo maybe ndio huwa nawapea sana hiyo ripoti ya kwamba tume raise pesa fulani, tumefanya hivi, imebaki hivi na hii nitaitumia kufanya social test. Yeah, for accountability.
Aha.
Yeah.
Heri.
Asante.
Kuna wengine wanajifanya kama wao ndio Dan Wema kule kwenye mitandao. Sijui unakabiliana nao vipi?
Wale wengi. Ai, ai, ai. Ukiandika sasa hata pale ukienda pale kwenye mtandao uandike Dan Wema, utaona zinakuja pages mingi. Ukiingia pale kwenye TikTok uandike Dan Wema, zinakuja mingi. Yaani wanalaghai watu, anasema mimi ni usitumie namba ingine ya 0791 ile yangu hiyo sasa. Tumia hii, hiyo iko na ishi kidogo, tumia hii. Wanalaghai watu. Kuna mtu ameibiwa 50,000.
Kweli?
Oh, wengi wameibiwa sana, wanatumia sura yangu na majina yangu pia.
Hebu tuambie ilikuwaje hiyo?
So alimuinbox, unajua sasa pia watu wametrust Dan Wema. So anytime unapoona mtu amekuinbox kwa Messenger, Facebook ama TikTok, amekuja inbox amekwambia mimi ni Dan Wema na niko na shida saa hii, si nataka kutoa pesa kwa bank lakini bank system imekwama kidogo, nisaidie hapa 10,000, nisaidie 50,000. Kwa sababu hiyo uaminifu unamtumia na kumbe huyo ni mlaghai. So I'm really working on how I can verify my page both on Facebook, TikTok pia. Ili watu wajue kwamba ile ambayo iko na blue badge ndio yangu.
Ndio yako. Aha.
Yeah.
Hata mimi kulikuwa na Laban Shaban wengi.
Unaona sasa?
Lakini kwenye mitandao ya kijamii wakani verify.
Yeah.
Na kuanzia hapo mambo yakabadilika.
Yeah, hivyo ndio na work I'm really working on that, yeah.
Kwa hiyo it's very important. Sio?
Kabisa.
Lakini kama siku hizi verification zinalipiwa inakuwa ngumu. Kama una mtu yote anaweza lipa, mtu yote anaweza kuwa Dan Wema.
Yeah, but page haiwezi lipia, ni personal account. Like profile. Hii ndio unaweza lipia page. Page tu na wanataka tu kuhakikisha we ni ID yako. So unajua shida yenye inakuwa ni unaona najiita Dan Wema kwa Facebook, alafu kwa ID ni Daniel Wanyonyi. Sasa unapata hii inachukua muda. Lakini ingekuwa tu niliweka Daniel Wanyonyi vile iko pale kwa ID, ningekuwa nilisha verifyiwa. But itakuwa sawa.
Haya basi.
Yeah.
Tutengeneze na bohari ya vyakula kwa watu humu nchini waweze kusaidika, sio?
Kabisa. Yes.
Ukipata na wamegee pia na wengine.
Yes.
Nimeshukuru sana kwa kuzungumza nasi hapa kwenye Nation FM katika podcast ya Dau la Maisha kwenye Taifa Leo.
Okay.
Tunashukuru sana Dan.
Asante bro.
Wanyonyi. The other name is Nyikuri.
Wanyonyi. Nyikuri.
Dan Wanyonyi Nyikuri.
Yeah. Yeah, lakini Dan Wema.
Maarufu sana Apostle Dan Wema.
Jamaa kutenda wema. Ni vizuri mtu kujieleza.
Ametenda wema. Ametenda wema, nenda zako basi.
Yeah. Yes, bro.
Labda pengine kuna kauli ya mwisho tukimaliza, tumezungumza kama dakika 47 hivi.
Okay. Nina mambo matatu nataka kuambia watu wale ambao wananisikiliza.
Mambo matatu.
Matatu.
Haya matatu yatatutisha bana.
Jambo la kwanza, usikate tamaa. Jambo la pili, usikate tamaa. Jambo la tatu, usikate tamaa. Hiyo ndio kauli yangu ya mwisho.
Kwa hivyo usikate tu tamaa.
Usikate tu tamaa.
Wacha nikupe mtihani. Unajua Taifa Leo, gazeti la Taifa Leo linajulikana sana kwa sababu ya Kiswahili mufti, Kiswahili tamu, Kiswahili murwa ama Kiswahili kitamu, murua.
Aha. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na watu wanapenda sana ili gazeti. Mbona nisikupe mtihani kidogo wa Kiswahili?
Mm.
Si nikupe mtihani?
Mhm. Aya, nipe, nikianguka basi muedit, mtoe.
Tuondoe.
Ene niambie.
Wacha nikuanzie kwa urahisi rahisi.
Aha.
Nieleze maana ya methali.
Aha.
Sio?
Yes.
Fuata nyuki ule asali.
Yes.
Maana yake. Maana ya juu, maana ya ndani.
Aha. Maana ya juu ni kwamba fuata nyuki ule asali. Nyuki ni kiumbe ambacho kinatengeneza asali, sio? Kwa hivyo unapofuata nyuki ina maana ya kwamba utaenda kwa mzinga wa asali. Inaitwa bee what?
Beehive.
Beehive. Hiyo ni maana ya juu. Unaelewa?
Ehe.
Lakini ukifuata inzi
Endelea mwalimu.
Sasa fuata nyuki ule asali kwa sababu hiyo inatengeneza asali.
Ehe. Asali.
Waelewa?
Ukifuata hizi maana ya ndani.
Alafu maana ya ndani, ndiposa mtu afanikiwe maishani, wafaa kujituma. Kuna hali ngumu ndio utapitia, lakini itabidi ujitume na ujikaze sana, kwa sababu baada ya hiyo safari utavuna, utapata mazuri, utapata matunda mazuri yaliyoiva, unaelewa? So lazima kila kitu lazima ujitahidi, kwa sababu unajua nyuki ni kikuma hapa my friend utafura, unaelewa? Utafura, lakini inabidi uvumilie nayo, kwa sababu nini? Unaenda kupata mazuri. Asali ni tamu.
Au sio?
Nakwambia.
Haya, umefanya hata si kujaribu.
Nimejaribu.
Umefanya vizuri. Hongera. Maua yako hayo.
Asante.
Methali nyingine sasa tumetoka basic, sio? Ama simple to complex.
Yes.
Basic, intermediate, then to advanced.
Yes. Wow.
Haya, tuende intermediate or is it advanced? Pavumapo palilie, si kazi kudamirika. Apostle Dan Wema, tueleze maana ya methali pavumapo palilie, si kazi kudamirika.
Ndugu yangu. Pavumapo
Palilie, si kazi kudamirika.
palilie.
Hebu sema kwanza hivyo.
Pavumako papalilie, si kazi kudamirika.
Kudamirika. Aha.
Hai, nisaidie ndugu.
Jaribu tu, jaribu tu.
Pavumapo. Pavumapo. Hiyo kwanza pavumapo nieleze nini nijue tu.
Pavumapo palilie.
Pavumapo. Yaani mahali pamevuma, kuvuma.
Aha. Endelea. Mtihani kwako.
Pavumapo papalilie. Sio
Palilia kwa maana kama usikitikie hivi. Pavumapo palilie kwa sababu si kazi kudamirika. Nafikiri unaweza kueleza sasa.
Regan, unaweza nisaidia? Wewe ni Mswahili.
Hata pia amebabaika.
Na hata mimi niko na swali, hata Shabani mimi nikuuliza swali najua utaanguka. Nikuulize.
Utumalize kwanza hii.
Hii nimeshindwa.
Haya, wacha nikueleze.
Haya, nieleze.
Pavumapo palilie si kazi kudamirika ni methali ambayo inaonyesha kama mambo si mazuri kwa hali yote, hali si nzuri, karibu sio?
Okay. Na karibu niseme hivi.
Kama hali si nzuri, yani ni rahisi sana mambo kuharibika.
Oh, wow.
Sio? Ni kama kwenye ndoa, kama kuna ugomvi, kama kuna ugomvi kila siku, yani ni rahisi sana ndoa hiyo ivunjike.
Yes. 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 Yes.
Pavumapo palilie, si kazi kudamirika.
Yes. Aha. Aha. Kudamirika.
Panapokuwa na mayowe, kelele, vurugu, pasikitikie, kwa sababu ni rahisi hapo sana mambo kuharibika.
Ndio. Yes. Aha. Kabisa.
Kudamira ni kuharibika.
Mswahili kweli.
Sio?
Shaban.
Au sio? Kama hii nchi mambo si mazuri, hapa mgomo wa madaktari,
Ndio. Yes. Mgomo wa madaktari, uchumi ndio hiyo. Yeah.
uchumi ndio umeharibika, hapa kodi zimepanda, watu wanalia, sio?
Yeah. Nakwambia.
Gharama ya maisha iko juu, mshahara umeshuka, ushuru msururu wa ushuru unaendelea kabisa kufinya, kunyonga mishahara, na mshahara nao haupandi.
Iko juu sana. Umeshuka. Yes. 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 Yes.
Wengine kazi pia zinaisha, kwamba amefutwa kazi.
Yes.
Yani unasema kama taifa kama hilo, ukipata kama kwa mfano, kama mambo yataendelea hivi, pakiendelea kuvuma hivi, tunafaa tusikitikie, kwa sababu mambo kuharibika ni rahisi sana.
Yes. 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 Nakwambia.
Na ulikuwa unipe mtihani, sio?
Aha. Chura ina maana ngapi?
Neno chura.
Neno chura.
Neno chura.
Maana ya kwanza chura ni niseme ni mnyama.
Ni mnyama.
Tunamwona anapenda kucheza pale majini, anaruka, ruka kama chura. Maana ya pili chura ni yule ambaye anaitwa topasi.
Ndio.
Topasi ni anayeoshaosha kama vyoo, mali watu kule anafagia fagia. Maana ya tatu, niambie.
Jaribu, ina maana nne.
Maana nne.
Maana ya tatu.
Chura.
Yes.
Chura. Nafikiri mwisho wa mawazo nichangie. Hata mimi nilijaribu methali
Ulijaribu. Maana ya tatu chura ni kufanya jambo ambalo silo la kawaida. Alafu maana ya nne chura ni kuwa wa mwisho kwa kutekeleza jambo ama kufanya jambo unakuwa wa mwisho. Kwa mfano kwenye sentensi, nchini Kenya tulipopiga kura, Wajackoyah alikuwa chura.
Alikuwa?
Chura.
Alikuwa kama wa mwisho. Kweli?
Ni mfano tu.
Mfano tu.
Ni mfano tu.
Dan Wema, umenifurahisha sana.
Asante bro.
Asante sana.
Nimeenjoy conversation Tumevibe.
Imekuwa sawa by the way. Kabisa.
Chemistry iko.
Tunaelewana watangazaji wawili.
Nakwambia.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana.
Asante bro. Karibu.
Shukran sana kwa kutazama Dau la Maisha Taifa Leo. Tufuatilie kwenye mitandao yote ya kijamii, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu mpaka za Nation FM uweze kufurahia. Nami pia nitafute @LabanShaban. Hadi katika makala mengine, nasema shukran jazilan.